Ndugu Waislam, tumemweleza Al-Imamu Al-A'zam Abu Hanifa An-Nu'man, tukaeleza mawaqifu al-Imam, msimamo wake alivyokuwa katika life yake nzima iliyomalizikia katika miaka 70. Lianna al-imama asha 70 sanatan, kwa sababu imamu wetu tunayemzungumzia hapa Mwenyezi Mungu alimpa umri wa miaka 70. Miaka hiyo 52 kaishi katika Daulatul Umawiya, na Daulatul Umawiya tulieleza hapa mwanzo mwanzo wake ilikuwa siraun baina Muawiyata wa baina Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anil jami. Dola ya Umawi ilinyanyuka kwa kuanza mtawala wao wa kwanza akiwa ni Muawiya, kisha watoto wake, kisha baadaye akaingia Abdul Malik ibn Marwan, kisha watoto wake, ikamalizikia vile vile kwa Marwan ibn Muhammad, khalifa wa mwisho katika Daulatul Umawiya. Sasa Imam Abi Hanifa an-Nu'man aliwahi kuishi miaka 52 ndani ya miaka au ndani ya daula ya Umawiya, na tena 50 sana. Miaka 18 aliyobakia akaishi katika Daulatul Abbasiya. Historia ya Daulatul Umawiya tuliiona namna ilivyojaa safahati zulm, kurasa zake zilijaa safkun ani dima, damu zilivyomwagwa tuliona. Vile vile tumeyaona mengine ya kheri na mazuri kama tulivyoyaona kutoka kwa Imam Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Kwa hiyo ni historia iliyochanganyikana na mazuri na mabaya, japo mazuri yalikuwa mengi kiasi kikubwa kuliko yale mabaya, lakini vile vile kulikuwa na umwagaji wa damu, na hasa tokeo kubwa ni lile alipouawa mjukuu wake Mtume Sayyidina Hasan Hussein ibn Ali katika vita vya Karbala. Sasa Abi Hanifa aliwahi kubahatika kuishi katika mwisho mwisho wa ukhalifa wa Bani Umayya, na khalifa aloishi pamoja naye anaitwa Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan, katika wale ndugu watatu, Walid na ndugu yake mwingine Suleiman, na yeye Hisham ibn Abdul Malik. Hisham ndo alokuwa akiishi na Abu Hanifa, yani waliwahi kuishi katika wakati mmoja. Miaka 52 yote alikuwa ni siraun bainahu wa baina albatil, alikuwa hakubali kabisa kuwa sapota wa dola ambayo hakimu wake anamuona kwamba ni dhalim. Sasa msimamo wake mkuu ulikuwa kana yarfudhu alhadaya min alhukam, ilikuwa hakubali kuchangia katika dola ile, wala hakubali kupewa cheo chochote katika dola ile, maadamu anatuhumu kwamba kuna misimamo mengine batili ambayo Uislamu rafadhaha. Sasa hata mali zile walizokuwa mahakimu akitoa kuwapelekea wanachuoni, Abu Hanifa alikuwa akikataa kuzipokea. Hili lilikuwa likiwakera mno viongozi au mahakimu, kwa sababu watu wataona kwa nini Abu Hanifa anakataa kuchukua zawadi kutoka kwao. Ina maana dola hii inakuwa ni daula batila au dhalima. Ndio maana mwanachuoni mkubwa kama huyu kakataa kushiriki au kupokea mpaka zawadi zao. Sasa viongozi walikuwa wanakereketwa na ilikuwa nini anafanya hivi Abu Hanifa. Sasa kulikuwa na hakimu mmoja anaitwa Abu Jaafar al-Mansur, ambaye huyu ndo alifanya visa na Abu Hanifa mpaka mwisho wa yote akawahi kumtia jela na akamfunga, na huko huko inaambiwa kwamba ndo alikofilia Abu Hanifa an-Nu'man. Abu Jaafar al-Mansur siku moja akachukua zawadi ya 10,000 dirhamin, dirham 10,000 wa jaria, na mwanamke au msichana ambaye ni jaria, iwe ni iqdun ya milkul yamin ya Abu Hanifa, akampelekea. Abu Hanifa anaona maukibun yati ilayhi bilhadaya, msafara unatoka kwa amir Abu Jaafar al-Mansur, unamletea zawadi za 10,000 dirhamin wa jaria. Walipofika akamwambia, al-amiru yursilu ilaika hadhihi alhadaya, sisi tumekuja ni ujumbe maalum. Hakim anakuambia hizi ni zawadi zako, iqbalha ya Aba Hanifa, tunakuomba kwa unyenyekevu wote pokea zawadi hizi zinatoka kwa Amiri al-Mu'minin Abu Jaafar al-Mansur. Abu Hanifa akawaambia, sikilizeni, mimi msimamo wangu la aqbal aya hadiya au ayata hadiyatin min hukami Bani Abbas au Bani Umayya. Nilikuwa sichukui zawadi yoyote au hadia yoyote kutoka kwa viongozi hawa, na huo ni msimamo wangu. Lan yataghayyara bitaghayyuri zaman walan yatabaddal, hautobadilika wala hautoondoka, ndo huo huo hata alqa Allah, mpaka nitakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo aliotumwa kuleta zawadi hizi alikuwa ni Abdul Malik ibn Hamad, ni waziri wa Abu Jaafar al-Mansur. Abu Jaafar kanipa zawadi zote hizi, leo nirudi nazo hivi hivi, nimwambie kwamba ulompelekea kazi kataa, atasikia vipi Amiri al-Mu'minin? Akambembeleza Aba Hanifa, e bwana, in lam turidha binafsika faqbalha watasaddaqha, kama wewe huzitaki basi zichukue tu zitoe sadaka kwa watu wengine, angalau uoneshe kwamba umezikubali. Akamwambia, bwana sikiliza, msimamo wangu ndio huo huo, lan ujamila ahadan, simuoneshi mtu yoyote mazuri, mimi nataka kuwa mzuri kwa Mungu tu. Mwambie bwana Aba Hanifa akasema hataki mali hizi. Mwisho na mwisho akabembeleza waziri mpaka akachoka, karudi na mali yake kwa Amiri al-Mu'minin Abu Jaafar. Abu Jaafar alipoona mali zake zimerudi zote na jari amerudishwa, kapeleka barua akamwambia mwite Aba Hanifa. Akifika Abu Hanifa akatoa salamu. Swali la mwanzo ilikuwa limadha tarfudhu hadayana, limadha tarfudhu mansiban hinama nuayinuk, mbona unakataa kupokea zawadi zetu? Mbona unakataa kuchukua posti yoyote ambayo sisi tumekuweka pale? Hanifa alikuwa maukifu wake ni hayo. Kuna wanachuoni wengine kama Malik ibn Anas, yeye alikuwa na msimamo mwingine tofauti na Abu Hanifa katika kupokea zawadi au kupokea chochote kutoka katika daula. Malik ibn Anas alikuwa akichukua zawadi zile na akisema kwamba hizi ni haqun, kwa sababu sisi ni awanun na sisi ni advisor wa hawa watu, na tukiwaachia hawa watakwenda kombo. Kwa hiyo ulama wana ikhtilafu katika misimamo yao. Sasa huyu anaona hivi, huyu mwingine anaona hivi, na ikhtilafu daima inakuwepo. Watu wasiwe na taasub ya madhhabi moja tu. Siku moja Imam Ahmad ibn Hanbal yuko katika darasa, aliulizwa, wewe unasema nini kuhusu kinywaji au kuhusu maji ambayo yako katika vyungu viwili? Chungu kimoja katika maji yale yamekuwa mutanajis na kingine ni tahir. Rai yako nini? Kwa sababu si tumeishi rai ya Aba Hanifa, anasema kwamba kukiwa na maji aina mbili, moja katika aina ya maji yale yamenajisika, basi anasema tuwe tunatahar, tunafikiria mwisho dhana yetu kubwa iseme haya ya mkono kushoto ndio yalikuwa yamenajisika, kwa hiyo mimi nitatawadhia na yalikuwa mkono wa kulia, japo pengine yale ndio yalionajisika, lakini akili yake na dhana yake ikimwambia huku ndo kusafi, basi fatwa ya Abu Hanifa tawadhia na kule ulikokuona kwamba ndo kusafi. Na Imam Malik yeye akasema tawadha huku kidogo na huku kidogo, kama huku tatawadha uso, huku mguu na huku, alhasil maji yote yatumie. Unaona ikhtilaf? Ndio Allah anasema walidhalika khalaqahum. Ulama anasema walidhalika khalaqahum. Huko nyuma kazungumzia ikhtilaf, na kwa ajili ya hiyo ikhtilafu wamewaumba. Ikhtilafu ipo mpaka katika jinsia, kuna mwanamke na mwanamume, kuna weupe na weusi. Ikhtilafu iko katika kila aina, na ndio ayatun min ayati llah. Imam Ahmad ibn Hanbal akaulizwa na wanachuoni na wanafunzi wake, sasa wewe unasemaje kuhusu maji kama hayo? Yule anasema tufanye tahari, Dhana yetu ikienda huku tutumie yale ambayo dhana yetu inatuambia tutumie. Huyu anasema tutaadhe huku kidogo na huku kidogo. Masala ijtihadia, masala ya ijtihad. Sasa wewe unatuambia nini? Mama Ahmad akamwambia mie nasema miamwage maji yote mtayamam. Ala, mimi sisemi hii wala ile, kila mmoja kaenda na rai yake. Maji yote ambayo unahisi kwamba haya ni dhahir, haya ni mutanajis, usitumie moja hata moja. Basi yamwage yote, tafuta mchanga tahir, piga darba au darbatain, ingia katika tayammum. Basi ikhtilafu sasa mpaka katika mawqif ya wanachuoni, wengine walikuwa wakikubali hadaya kutoka kwa hukam, wengine walikuwa wakizikataa, kama al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man. Limadha tarfudu hadayana ya imam, mbona unakataa kuchukua zawadi zetu na unakataa kuchukua cheo tunachokupa? Alladhi hadath, kuna matatizo gani? Kamwambia, ya amira almu'minin, ma wasalani amirun bimalihi, mi hajanipa amiri almu'minin mali yake mwenyewe. Angenipa mali yake mwenyewe mimi ningeikubali. Mtume kana la yaruddu alhadaya, Bwana Mtume alikuwa harudishi tunu. Anapopewa hadia, yani ni zawadi, Mtume alikuwa akipokea. Na Waislamu hatukufundishwa kwamba mtu asipokee zawadi kutoka kwa mtu yoyote. Mtume alikuwa hivi, unapokea zawadi kutoka kwa mwenzako amekutunukia. Na Imam Abi Hanifa alikuwa akipokea zawadi kutoka kwa wanachuoni wenzake, kutoka kwa watu wanaowaona kwamba, lakini akihisi kwamba kuna shubha katika mali ile, kana yarfudha. Sasa anasema ma wasalani amirun bimalihi, amir hajanipa chochote katika mali yake. Innama wasalani bimali almuslimin min baiti mali almuslimin, alichonipa amiri mimi amekitoa kutoka katika baiti mali almuslimin, katika benki ya Waislamu, kachukua mali za Waislamu ananiletea mimi. Walaisa li haqqun fi dhalik, nami sina haki ya kupokea mali hizo za Waislamu. Hizo ni mali za jamii, ni mali za umma. Mimi mmoja fardun, sifai kupewa. Ana min almujahidin, je, mimi nimetoka katika jihadi mpaka unipe mali hizo? Ana min alaitam, je, mimi ni yatima mpaka nipate? Am ana min alfuqara, au mimi ni maskini? Lastu faqiran, mimi si maskini, walastu yatiman, mimi si yatima, walastu min almujahidin, wala sikutoka katika hili jeshi ambalo limetoka angalau lipe, kwa sababu mujahidin walikuwa na salari yao maalum. Sasa unanipa kwa njia gani? Lastu minhum hatta akhudha haqqa, lastu min alaitam hatta akhudha ma yakhudhuhu alyatim, walastu min alfuqarai hatta akhudhu ma yakhudhuhu alfuqara. Abu Jaafar akanyamaza, akamtizama, akamwambia basi sauayinuka qadiyan lilquda, basi kama hutaki kuchukua mali tunazotoa sisi, kwa hivyo kwamba huna haki ya kuchukua, tutakupa cheo cha kadhi wa makadhi wote, qadhi alquda. Yani leo tunasema Minister for Justice, yani waziru al-adli. Wewe ndo utakuwa watu hawatoi habari yoyote ya qada isipokuwa wewe ndo utie saini, wewe ndo muntaha tahaddi katika qada. Unasemaje? Ingekuwa mtu yoyote katika sisi kishaona dunia tafatahat amamahu, dunia imeanza kumfungukia, dunia imeanza kumpa uso, mambo yameanza kuwa mazuri, utaona ana celebrate kwa kuwa yeye ni muayina wazira liladl, ana celebrate kwa kuwa itafatahat dunya amama. Lakini imam akasema la, alhukmu masuliya, alhukmu taklif la tashrif. Baada ya hapo pia akakataa kuwa qadhi alquda, siwi qadhi alquda. Basi akaghadhibika mno Abu Jafar, akamwacha Abu Hanifa akaondoka, lakini bado kukawa bado heshima kidogo kati yake na yeye ipo. Karudi nyumbani kwake. Baada ya siku kidogo, waqa alkhilafu bainahu wa baina zawjati, nyumbani kukatokea matatizo kati yake na mke wake. Imam karudi nyumbani kwake, lam yakhudha min amiri dirhaman wahidan, hakuchukua dirham hata moja. Na hii vile vile inachunga murua wa mwanadamu, kwa sababu wanasema katika msemo mmoja, man faddalak sayyidak, yule anayekufadhili anakuwa kama mume wako, yani bwana wako. Kwa kuwa wewe anakufadhili, Yeye anatoa kila kilicho chake kwa ajili ya wewe uende mbele. Sasa anapotoa amri au anapotaka jambo au anaposema kitu, kikawa kile kitu wewe unahitajika kukipinga, basi unaona itakuwa mzigo mkubwa kwake yeye, pengine atakata mshahara wangu ambao ananipa, nikimwambia hii haifai, hii haijuzu, hii haramu, pengine kesho nikifika niambie wewe bwana, jana umesema hivi, hamna kitu leo, sasa nitakula nini mie? Sasa watu wenye imani dhaifu unaona, yuftuna bighairi ilmin, wanachukua fatwa batil kwa sababu ya mujamala, kwa sababu ya kulinda kisrata khubzin, kipande cha mkate. Wanawaambia uongo, wanasema fatwa zilizokuwa hazipo. Lakini Uislamu unatakikana utizame haki ilipokuwa, na mtu kama ni aqil ata understand kwamba haki iko hivi na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema, na hii ndio kauli ya Mwenyezi Mungu au kauli ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mujamala, hakuna mujamala katika sheria ya dini, hakuna mujamala kwa kuwa nimwambie hivi ili afurahi. Unataka kumfurahisha kiumbe lakini kumghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo ulimwengu wa 21 karne yake hii, kwamba watu hawajali, bora Mungu akasirike, lakini fulani asiamaki asikasirike. Akikasirika yeye tahtazu dunia tahta aqdamina, akikasirika yeye kaanna alqiyamata qamat, tafikiri kiama kishatokea, jua lishatoka kutoka magharib, yeye akikasirika ndo la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo haki, anasema wa iyaya fattaqun, mimi peke yangu muniogope. Wa iyaya farhabun, mimi peke yangu ndo kuwa na hofu mwanadamu kwa ajili yangu. Kila yatiyanna zamanun ala nnas yuhibbuna khamsan wa yansawna alkhams. Lakini hizi ni zama zimetabiriwa kutoka zamani. Unakuja wakati kwa watu watapenda vitu vitano na kuchukia vingine vitano. Sayuhibbuna alkhaliq, sayuhibbuna alkhalqa wa yansawna alkhaliqa. Watakuja generation watapenda kiumbe wamsahau muumba, watamnyenyekea kiumbe wampe haki zote za muumba kiumbe yule. Utajiona unadhalilika mbele yake, unakurubia kumwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa kuwa yeye kamiliki, kakukamata, yeye ndo kakamata remote, anakupeleka hivi unakwenda, anakupeleka hivi unakwenda. La, sasa tumetabiriwa kwamba itakuja wakati huo, sayuhibbuna alkhalqa wa yansawna alkhaliqa, watu watawapenda viumbe lakini watamsahau muumba. Leo ahbabna alkhalqa wa abghadna alkhaliqa, nasina alkhaliq, tumemsahau Mwenyezi Mungu, tumemsahau, tumewapa sharaf viumbe wenzi wetu, tumewapa haqul ubudiyya viumbe kama sisi. Mtume kaja liyukhrijana min ibadati alibad ila ibadati llahi wahda, lakini sisi tunarudi kule kule, nakhruju min ibadati llah ila ibadati alibad. Tumetoka katika kumwabudu Mwenyezi Mungu tunamwabudu kiumbe. Leo viumbe wanaabudiwa. Mmoja katika washairi alinadi kule Egypt akisema, bushraya inna salaha ad-dini qad aada wa asbahat hadhihi al-ayamu a'yada law kana yu'badu min al-bariyati fatan lakunna li shakhsika duna an-nasi ubadan. Alikuwa anamsifu bwana mkubwa mmoja, anamwambia bushraya, ni furaha iliyoje, inna salaha ad-dini qad aada, furaha yetu sisi kwako wewe ni kama kurudi kwa Salahuddin al-Ayyubi. Kisha anammiminia sifa zote, anamwambia walau kana yu'badu min albariyati fata, na laitani kwamba kuna kiumbe anaabudiwa katika ulimwengu, la kunna li shakhsika duna nnasi ubada, basi sisi tungeacha kila kitu tukakuabudu wewe. Hizo fikra hizo pia zinatoka wapi? Kwamba za kusema kwamba ingekuwa kuna abudiwa kiumbe tungekuabudu wewe. Ina maana umempa mapenzi kiasi gani yule? Unampenda kiasi gani kiumbe kama yule? Kila mmoja ana haki zake. Sasa mwenye haki ya juu kuliko wote ni Allah. Faati kulla dhi haqqin haqqahu, kila kitu kipe haki yake.
Mwenyezi Mungu pia haki yake, na wanadamu wenzako wapi haki zao. Waislamu wana haki zao kamili. Haqul muslim ala almuslim sittatun au khamsatun, katika riwaya. Haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni haki tano au sita. Haki ya mwanzo sema raddu salam, mwenzako Muislamu akipita kitoa salamu na alaikum, wewe unarudisha salamu, hiyo ni haki, na usiporegesha salamu unapata dhambi, kwa kuwa ni haqul muslim. Kutoa salamu ni sunna, kutoa salamu, lakini kurudisha salamu wajib. Kwa hiyo Mtume akisema haqul muslim ala almuslim raddu salam wa ijabatu da'wa, na vile vile kuitikia mwito, wa tashmitu alatis, na kama atakwenda chafya mwambie yarhamuka Allah, baada yeye kusema alhamdulillah. Tuona mtu apiga chafya, excuse me, excuse me, nani kafundisha? Bwana Mtume sasa akasema sema yarhamuka Allah, eti anasema kae kazogo, ndo anamwambia jamani, excuse me, msameheni, maadhirata. La, Mtume anasema yarhamuka Allah, mwambie Mwenyezi Mungu akurehemu. Na wewe ukiambiwa hivyo sema yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Mwenyezi Mungu akuongozeni akutatulieni matatizo yenu. Mwambie yule alikwambia yarhamuka Allah, akwambia dua. Sasa na wewe unamwambia yahdika Allah, Mungu akupe hidayah, yuslihu balak, tatizo lako lolote Mwenyezi Mungu alitatue. Angalia Uislamu, manake dini ya kuoneana huruma, kuombeana daiman 24 saa, sisi tunaombeana, tunatakiana mazuri tu, mazuri. Wa iyadatul marid, na vile vile ukimsikia mgonjwa basi nenda ukamfanyie ziara. Mpaka Mtume kana yatafaqadu ashabahu, akimaliza kuswali assalamu alaikum wa rahmatullah, anauliza ya fulan kaifa haluka kaifa asbahta alyawm, ewe mtu fulani leo umeamka vipi? Ah, si jambo ya Rasulullah. Lakini anatafuta, anamwona mtu fulani yupo, anasema aina fulani, yuko wapi mtu fulani? Limadha lam yahdhur liyusalli maana jamaatan, mbona leo sijamuona kusali na sisi? Maladhi asaba, ana nini? Anaambia Rasulullah, marid. Anatoka na jopo la masahaba anakwenda ziara. Yule mtu anamwona Mtume anakuja, oh, anasema hakuna alikuwa na wageni, manake President of Islam anakuja kunizuru mimi, alladhi la amliku shay'a, mimi sina chochote. Lakini sio chochote, una kitwe, tahmilu baina jambaika imanan kamila, unabeba kitu katika moyo wako. Kwa hiyo wewe ni mtu muhimu sana. Imani ya Mwenyezi Mungu iko inamfanya mtume anataharak bikulli sharafi, anakwenda kwa mtu mwenye kusema la ilaha illa Allah, na bali si Waislamu tu, mpaka majirani. Mtume alikuwa na kawaida akipita chini ya mlango wake anaona miba imewekwa kama carpet, ile red carpet, badala ya kuwekwa akawekewa miba Rasulullah. Sasa anapita inamchoma miba ile, anaikusanya alayhi salam, anaichukua anapeleka jani, anakwenda msikitini. Siku ya pili hivyo hivyo, ikawa ndo kibarua chake Rasulullah. Lakini siku ya siku ikafika, akitoka haioni miba ile, na alikuwa akishajua nani analeta huyu, atakuwa Ummu Jamil zaujatu Abi Lahab. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka hakuiona miba ile, akaondoka. Akauliza, vipi mwanamke huyu yupo? Lakini kaambia naam, maridha, anaumwa. Mtume akaondoka baada ya kusali mpaka nyumbani kwake. Vipi Muhammad ameingia huku? Kwa nini nisiingie huku kwa ami yangu? Na vile vile leo ile kawaida yetu sijaiona, ile red carpet sijaiona, nikajua kuna matatizo. Kwa hiyo nimekuja kukusabahi, kukutizama haya. Mtume mpaka wale jirani zake wao walikuwa hawalipi kwa ubaya, anawatafutia njia angalau watasema kweli huyu ni mtume minallahi haqqan wa sidqan. Lakini wapi, nyoyo zilikuwa zimekufa, yeye na mume wake, mpaka Mwenyezi Mungu akasema tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Na huyo mke wake pia akatajwa kwa kuwa alikuwa msaidizi mkuu wa mume wake. Kwa hiyo iyadatul marid, dafika uende kwa mgonjwa na ukae muda mchache tu uondoke, usikae sana.
Usimpigishe story mgonjwa mwenye taabani, naambia bwana dola leo imepanda kweli kweli, unacho kitu kidogo. Usimpigishe kelele kuhusu business, nenda muombee, muombee, yarhamuka Allah, yashfika Allah, bismillahi urqik wallahu yushfik. Umombe Mwenyezi Mungu, sema rabbal basi ishfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Ukiondoka pale atakuwa munfatihul qalb, ndugu yangu kaja kaniombea, alhamdulillah. Tena usimtishe, mwambie tu kheri inshallah. Wengine wanatishana, bwana mwingine tumemzika sasa hivi hapo na malaria kama yako. Sasa tubashiruhu bishar, mwambie khairan insha Allah. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani, Mwenyezi Mungu anakupa kidogo, atake kukuangalia, atasbir, utasubiri. Na vile vile akifa katika maradhi yale, basi itba janazatahu, tashyi'u aljanaza, raddu salam wa ijabatu ad-da'wa wa tashmitu al-atis wa iyadatu al-marid wa tashmitu al-atis. Haki tano zimekwisha. Ile riwaya ya sita, wa idha stansahaka fansahahu, na akikwambia bwana nataka advice kutoka kwako, basi mpe advice. Ndio Muislamu anatakikana. Bwana, mimi kesho ninakwenda kuoa, unaniambiaje? Mwambie bwana, ndoa ina advantage zake na ina disadvantage zake. Life ina matatizo yake, life ina raha yake, mwanamke ana matatizo yake. Mpe ushauri, mpe yale unayoyaona wewe katika life. Bwana, wewe una wake wawili, mimi nina mmoja, hebu njoo niambie matatizo ya wake wawili. Mpe na sawa, mwambie bwana, wake wawili kuna raha fulani fulani na kuna tatizo fulani fulani, na uwe na ilaji fulani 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 fulani. Istansaha, ndio Mtume sema utlubu alwasiya istansihu linnisai khairan, utlubu alwasiyata min ba'dikum istawsu binnisai khairan, tafuteni wasia kwa ajili ya wanawake wa kheri. Nenda kwa mwenzako mwambie. Leo nani anakwenda kwa mwenzako mwambie bwana, kesho naoa. Kikubwa tuambie ni azime suti, ni azime na ile buti ile, unajua ile buti ile ina kisigino, utafikiri kobe. Ni azime ile, kesho naingia mie, na tena ni azime. Manake anaazima vitu vya kwenda kujionesha tu katika ndoa yake. Hataki kuazima iman, hataki advice ambayo itampa yeye aishatan radiyatan la tasma'u fiha laghia. Hataki nasaha yoyote. Anataka bushti, anataka kupigwa kilemba tu, anataka suti tu, anataka gari tu, hataki nasiha. Sasa sisi tunaoa tu hivi hivi bila kutafuta nasaha. We hujafanya hata biashara hata siku moja, unachukua chungu nzima ya pesa zako unakwenda kufanya biashara. Chukua advice kwa businessmen ambao wamekuwa na experience fi majali tijara, wakueleze, wakwambie bwana, ulimwengu wa leo ulimwengu mbaya, unaweza kufilisishwa, kuna matapeli, kuna hivi na hivi, vitu vingine ni vya kubunisha tu. Watakupa kila aina njia anazopita, watakuonesha, utafika katika muradi. Basi idha stansahaka fansaha, omba wasia na atakupa. Sasa vijana msiende tu kuoa bila kutaka watu wazima na vijana waliooa wenzi wenu nasaha. Wengine hujifikiria kwamba si tumekamilika, mimi akili yangu inafanya kazi, sina haja ya kumshauri yoyote. Kuna alikuwa anakamilika akili kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mtume huyo huyo Mwenyezi Mungu anambia washawirhum fil amr, washauri hao Waislamu wenzako katika mambo. Usiwe dikteta, unaloliona wewe ndo sawa unafanya tu. La, shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Baadaye ukishatoa rai tawakkal ala Allah, lakini mushawara upatikane. Mwenyezi kusema wa amruhum shura bainahum, Waislamu mambo yao wanashauriana kati yao. Sasa wewe leo hujafanya kitu chochote katika advice, unakwenda tunamchukua mtoto wa watu unamuoa, baada ya siku mbili au usiku wake tu, kesho anarudi nyumbani, jicho moja halioni kwa masumbwi, ikapigwa mpaka huko kote. Wewe ulikuwa unaoa bila ya kujua nini haki zawaji. Sawa sawa na mtu akachukua gari tu akaendesha, hajaendesha hapo hata siku moja, alafu anaendesha huko darajani, utagonga watu, utawaua watu, utaharibu mali za watu. Lazima uende driving school, Upewe license, tena sio license, upewe min warai albab, upewe qiyada, ruhusa qiyada ambayo kwamba uwe umefanyiwa imtihan, uone kila kitu kinavyofanyiwa. Bwana, hapa kwenye mlima usi overtake, hapa kuna kona kali usi overtake, hapa roundabout mtizame mwingine anayetoka wapi. Ndo we unataka kwenda kuoa, unachukua tu unaoa hivi hivi. Mbona uchukui gari ukaendesha tu hivi hivi? Mpaka ufundishwe kwanza, ueleze na sheria zake na traffic lights zilizoko na hivi na hivi, sheria uijue. Lakini leo sie tunaoa hata babu zawaji hatujaipitia. Na ukiambia bwana twende, kuna shekhe pale akupe dawa, bwana yule namuogopa atakuja kunichukulia mke wangu tu yule. We unafikiria mabaya tu. Anasema idha saat fi'lu almar'i saat dhununu, idha saa fi'lu almar'i saat dhununu. Mwanadamu vitendo vyake vikiwa viovu, dhana zake zote zinakuwa mbovu mbovu. Naam, umemwona mtu pengine kamkamata binti yake mkono, anambia da, leo umemwona fulani bwana na mchuma na bonge la mtoto, kumbe mtoto wake nampeleka pengine hospitali. Kwa sababu wewe ndo tabia yako, kila unayemkamata ndo hivyo hivyo, ndo mchuma unakamata tu. Umemwona mtu mwenyewe kachukua galo ndani kati ya maziwa, anasema lile gongo lile unakula wewe, ndo tabia yako. Kwa hiyo fi'lu almar'i saat dhunun, vitendo vya mtu vinavyokuwa vichafu, basi dhana zake zote zinakuwa chafu. Kwa hiyo huququl muslim zinajulikana. Sasa hizi ilikuwa hazivunji al-Imamu al-Azam. Akija mtu na hadia yakbalu al-hadiya, lakini akiona fi hadiyati shubha asema la, lan aqbalaha. Waqa ash-shijaru baina Abi Ja'far wa zawjati, katokea kidogo matatizo kati ya Amiri al-Mu'minin Abu Ja'far al-Mansur na mke wake. Abu Ja'far akamwona mkewe kachukia mno, naambia lan yuhsama almas'ala, hakuna kitakachoondoa matatizo haya hata yatina alqadhi, mpaka aje qadhi hapa tumuulize nini hukumu ya masala haya. Basi akamuuliza mkewe, kadhi nani unayemtaka wewe aje hapa? Mkewe akafikiria akasema, Abu Hanifa Nu'man, nataka Abu Hanifa aje hapa tumuulize nini kuhusu habari hii. Ilikuwa ni habari ya kuongeza mke. Wanawake hii hawaipendi, watakwambia sunna zote ulizoziona huko, umeona sunna zote alizozisema Mtume sallallahu alaihi wasallam hujaziona, umeona sunna ya kuongeza mke. Watakuuliza swala hilo, na wewe ukiulizwa utaanza kujikanyaga kanyaga, kwa sababu kweli unafanya sunna ngapi? Sunna ngapi unafanya? Sunna za Mtume ngapi zipo chu, mbona hufanyi? Wewe unaona sunna ya kuoa tu, unasimama usiku angalau wewe usiku. Mwenyezi Mungu anaposema hal min mustaghfirin fa aghfir lah, hal min taibin fa atuba alayhi, hal min sailin fa u'tiya, yupo mwenye kuomba nimpe, au mwenye kutoka msamaha nimpe msamaha. Wewe unamjibu kwa kunguruma, utafikiri ni gari inapanda mlima, unakoroma tu wewe. Hata siku moja usimami ukasema subhanallah, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Hata siku moja wewe ushawahi kuzifanya sunna alizokuwa anazifanya Mtume nyinginezo? Lakini sunna kubwa tunayoiona sisi ni sunna ya kuongeza mke. Basi mke wake akagoma, akamwambia bwana, mimi habari hii bwana, mpaka aje kadhi hapa tumuulize, wayuhasima almas'ala, na masala haya atuoneshe njia. Abu Jafar akamwambia, man tardain, kadhi nani unayemridhia? Akamwambia Aba Hanifa Nu'man. Kapelekewa barua tu Abu Hanifa, akaingia katika majlisi ya Amiri al-Mu'minin. Amiri al-Mu'minin akamwita mke wake Al-Hurra, alikuwa anaitwa Al-Hurra, akamwambia aqbili ayatuha Al-Hurra min warai sitar, ewe mke wangu njoo nyuma ya pazia. Akamkalisha nyuma ya pazia. Abu Hanifa akaja akamwambia baini wa baina al-Hurrata nizaa shijar khilaf, Kati yangu na mke wangu Abu Hanifa kuna matatizo. Sasa yeye kakuita hapa utupe ufumbuzi wa mambo haya. Kam yahillu lizauji, mwanamme wa Kiislamu anaruhusiwa wangapi kuoa? Abu Hanifa akasema arbaa. Mwenyezi Mungu kasema wanawake, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, kawambia arbaa. Mwenyezi Mungu kasema mpaka wanne halali yako. Akamuuliza wakam yahillu lah, na ni wangapi ambao kaekewa achukue min iqdi lyamin, kwa mkono wake wa kuume, wale masuria na hivi na wangapi? Akamwambia haina mpaka maalum, yakhudh ma shaa, hakuna mpaka maalum. Anamuuliza mke wake, unasikia habari hizo? Na ndio livyo wanaume, wakiona mambo yanakwenda yani yasubu fi janibihim, yanakwenda upande wao, utoka pale anaambia, unasikia mke wangu, unakataa amri ya Mungu wewe. Mungu anasema hivi, wewe unasema hivi. Aba Hanifa akauliza swali la tatu, wa hal yahillu li ahadin an yaqula khilafa dhalik, na je, ni halali kwa mtu yoyote kusema kinyume na hivyo, kwamba usioe wa pili au watatu au wanne? Ni halali kwa mtu yoyote kusema hayo? Hata kumwambia je, kama mke wangu lakini ndo ananiambia hivyo. Sasa je, yahillu laha, ni halali kwake kusema maneno haya? Abu Hanifa akasema la yahillu li ahadin an yataarrada dhalik, si halali kwa yeyote kupinga amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo akaanza kutahallal Abu Jafar, akaanza kufurahi, lakini mke kule kanuna kanuna. Hawa mashehe ndio watu wabaya mno hao, kila kukicha wanahimiza watu kuoa tu kuoa tu kuoa tu. Lakini pale pale alipomwona anafurahi Abu Jafar, Aba Hanifa akamwambia sijamaliza habari yangu. Unafurahi? Sijamaliza. Hakuna mujamala kwa hakim au hukam au mtu yoyote katika sheria ya Mungu. Akamwambia lam yahil, hakuhalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma ahalla Allahu dhalika illa li ahli al-adl. Mwenyezi Mungu hajahalalisha habari hii isipokuwa kwa watu maalum, watu wenye uadilifu katika habari hii. Sio tu wanne basi, sio tu suria unaowataka basi, la, ma ahallahu Allahu illa li ahli al-adl. Lazima uwe mmoja katika watu wenye uadilifu ndo uingie hapo. Sasa zamu ya kufurahi ikawa kwa mke wake, zamu ya kununa ikawa kwake yeye, na hakuna lilomnunua, hakununuka tena baada ya kununa pale, akajiingiza ndani ya chumba chake, akamwacha Abu Hanifa pale pale. Sio tu kuoa, hakuna uadilifu wowote. Mwingine unampelekea mihogo kila siku, mwingine unampelekea basmat, mwingine anavaa mitumba, mwingine anavaa ready-made kutoka Dubai, kutoka Thailand, mwingine anakaa katika nyumba ya fahari, mwingine unamweka katika kibanda, mwingine anakwenda kwa miguu, mwingine umemnunulia gari ya fahari. Huo si uadilifu abadan. Sasa kama humo wewe katika hawa, huyo huyo mmoja ndo haki yako, sio kukusanya jopo la wanawake kwa Mungu asema fankihu ma taba lakum. Isikilize aya ya Mwenyezi Mungu, fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Na hakuna kadhia ya zawaji yoyote iliyozungumziwa katika Qur'an isipokuwa Mwenyezi Mungu kaingiza kilma in khiftum, kwa kuwa ni zawaji ni masulia, responsibility. Ikiwa mtaogopa kwamba hamtofanya uadilifu, sio tu kwamba ushaingia, unaambiwa kabla ya kuingia katika jambo hili, bwana, ukiogopea hiki basi usifanye, sio uingie kwanza ndo ulione ndo utoke. La, hili jambo la zawaji linalotakikana kabla ya kulifanya uchukue uamuzi. Wewe mwenyewe ukijiona tu kwamba mimi sitoweza kufanya hivi, basi in khiftum, kabla ya kuingia.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema in khiftum alla wa in fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Mwisho anasema wa in khiftum alla ta'dilu. Hakuna aya yoyote isipokuwa kakitia kilima cha in khiftum katika masala ya zawaji. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada, kazungumza mwanamke yoyote iwapo ataogopa kwamba mumewe sasa hivi ataingia katika inhiraf, khafat, jambo alijatokea hapo, atiogopea tu, natakana achukue uamuzi fulani. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib wallati takhafuna nushuzahun khawf wa in khiftum shiqaqa bainihima. Kila kitu Mwenyezi Mungu kabla ya masala kuyataja anasema mkiogopea kabla ya jambo hamujalifanya, ukiingia tu katika hofu kwamba mimi sitoweza, basi chunga. Sio tu kwamba dini imesema oa wawili watatu ndo uchukue tu kwa kuwa umepewa ruhusa. Ruhusa hiyo sio yako. Ahallahu Allahu li ahli al-adli, Mwenyezi Mungu katoa fursa hii, ni opportunity kwa watu watakaofanya uadilifu katika mambo hayo. Sasa tuulize, ni wangapi waliokuwa wamejizolea wake wawili wawili watatu watatu wanafanya uadilifu? Sio uadilifu ule wa kupenda. Uadilifu wa kupenda hakuna mtu anayeweza kufanya. Na tunapozungumzia uadilifu, tunazungumzia uadilifu katika kisma, ile kugawa labda chakula, kugawa mambo mengine, sio kugawa mapenzi. Mwenyezi Mungu anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamutoweza kufanya uadilifu baina ya wanawake japo mtajitahidi kwa kiwango gani. Hii katika moyo, katika moyo. Fala tamilu kulla almayl, Mwenyezi Mungu anasema basi hata kama unampenda mmoja, basi ndo usimili sana kumili kote upande wake. Fatadharuha kalmuallaqa, umwache yule mwingine kama muallaqa, mijdhab, la hiya mutallaqa wala hiya mutazawija. Na kwa mwanamke tu hajulikani kaolewa, hajulikani kaachwa, kwa sababu mwingine ndo umebezi huko huko, ndo unaamkia huko, ndo unafanya kila kitu chako, kule kwengine kwa kuwa unamfanya yule hana maana au nini tafsiri yake. Kwa hiyo mapenzi hayagawiki, naam, lakini kisma nyingine nyingine na mambo mengine mengine hayo lazim mtu ayachunge, ndipo atakapokuwa na haki ya kuwa na mke wa pili na watatu na wanne. Mbali na hivyo, huyo huyo mmoja uliokuwa naye ndo huyo huyo. Leo unajua watu wengi watanuna kwa habari hii, lakini wanasema as-sabr alhaqu murrun, haki inakuwa inauma, kwa sababu wanawake wao siku zote wanasema eti wao wanaonewa. Hawaonewi. Sisi tunazungumza ile iliyokuwa imezungumzwa katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nujamilu ahadan, la nujamilu ahadan, hatumfurahishi mtu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndo mwenyewe kasema wa iyaya farhabun, mimi peke yangu ndo wa kuogopewa, wa iyaya fattaqun. Kwa hiyo Abu Jafar al-Mansur kaingia ndani ya nyumba yake, wa aghlaqa alaihi al-abwab, akajifungia na milango. Abu Hanifa huyo akatoka akaenda kwake. Bibi akawa tatahallal wajha, yatahallalu wajhuha farahan, pale nyumbani ikawa ni furaha tena. Unaona, sio unachukua tu naika nyumbani, unachukua tu naika nyumbani. Je, we ni mmoja katika ahli al-adli? Una uadilifu? Basi alipofika nyumbani tu Abi Hanifa, yara maukiban, anaona maukib mengine, msafara unakuja, maa alhadaya wa maa aljawari aljariyat, anaona zawadi, masanduku masanduku yanaletwa na jawari, zawadi ya watumishi. Aba Hanifa anauliza min man, zinatoka wapi hizi? Asema min zaujati al-amir, hizi ni zawadi kutoka kwa mke wa amir. Umemfurahisha sana leo katika jibu lako. Imam akasema iqra'aha salam, aqri alaiha salam, nenda kampe salamu nyingi sana kutoka kwangu. Wa qul laha, na mwambie mke wa amir, Inni nadhaltu liajli llah, mi nimesimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Ma nadhaltu liajli dunya, mi sikufanya hii kwa sababu niletee zawadi. Mimi mwenyewe ni tajiri, nimetosheka, sina haja ya kitu chochote. Pelekee zawadi zake, mwambie mi nafanya kazi hii lillah, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawmi walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala alaraiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alayhim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila wayutafu alayhim bianiyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira wayusqawna fiha kasan kana mizajuha zanjabila aynan fiha tusamma salsabila ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. Saqahum rabbuhum sharaban tahura. Kwa ile hali tu ya kusema mimi nayafanya haya liajli llah, ma nadaltu liajli fulanin wa liajli fulan. Sitaki kuwa abdu abdin, nataka kuwa abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu, sio abdu dinar au abdu zauja au abdu mraa, la, abdullah. La yatiyanna zamanun ala nnas yuhibbuna alkhalq wa yansawna alkhaliqa. Watakuja watu wengine wasiokuwa na akili, watawapenda sana viumbe, lakini muumba la. Wayuhibbuna dunya wayansawna alakhirah. Na watakuja watu wataipenda sana dunia, dunia ndo wameipa tena uso, wanamuomba Mungu, tutaipata lini dunia sisi? Lini? Mimi anajiuliza mtoto, mimi ikifika miaka 35 sija make it, wanasema sija make it, maanake sijapata kitu hapo. Sasa mimi nitafanya vyovyote, hali yoyote itakayokuwa, lakini upate na mimi utajiri. Dunia chochote kiwapo na kiwe, lakini na mimi angalau dunia inipe uso. Yuhibbuna dunya wayansawna al-akhirah. Anasahau kabisa kama siku moja atakufa, kama kuzimika kwa mwangaza wa taa, aende kwa Mola wake azza wa jal, aulizwe wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, wewe umeleta nini huku, umefanya nini katika ulimwengu? Kasahau kabisa, na moyo umejaa dunia. Ndio maana sisi tunafundisha tunasema, Allahumma ij'al ad-dunya fi aidina wala taj'al ad-dunya fi qulubina. Ya Rabbi, jalie dunia iwe katika mikono yetu. Sisi ndo tunaitasarraf dunia tunavyotaka sisi, sio dunia iwe katika nyoyo zetu, iwe hiyo dunia inatusarifu sisi inavyotaka. Ikitusarifu dunia sisi inavyotaka, tutamkia pabaya. Dunia tumekahadharisha sana, kasema fattaqu dunya wattaqu nisa. Enyi ummati Muhammad, kitu cha kuogopa kikubwa, iogopeni dunia na waogopeni wanawake. Tumekatangaza vitu hivi viwili, dunia iogope. Dunia hii ni madrasa, asatidhatuha allayali wal ayyam. Dunia ni shule, walimu wake ni siku na mchana. Dunia hii ndiyo maana wazee wakasema asiyefundishwa na wazazi wake wawili basi atapata fundisho kubwa sana kutoka katika ulimwengu. Dunia itampa lesson ambayo he will never forget, manake the big lesson katika bara hili la ulimwengu tunaloishi, kwa sababu ndani yake kuna mahala wa taba, mazuri yote. Mtume anasema hulwatun khadiratun, kijani kibichi, utamu wake wote. Dunia basi ikimpa mtu uso, mtu atasahau kila kitu. Dunia plus shaitan is equal hilak.
Basi na shetani yumo mbali na hii dunia. Mtume alipokwenda Miraj aliona kibibi, aliona mwanamke mrembo amejipamba na kila aina ya mapambo. Ukimtizama macho, ukimtizama shingo, ukimtizama miguu, ukimtizama sura, ukimtizama kila kitu, manake jamila fi ghayatil jamal, ghayatul jamal. Basi Mtume saa salam akauliza, na bibi yule alipomwona Mtume akamuita, ya Muhammad aqbil ilayya. Na mwanamke akiwa mzuri mitihani inazidi, akiwa mbaya sikwambii, kwa sababu kuna wanawake wengine sura zao mashaallah, Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu anavyotaka yeye, lakini hawako katika ghayatul jamal, lakini kwa nguo wanazozivaa, basi mwanamke yoyote hata awe na sura kama Yakobe, lakini amevaa tight, amevaa nini, basi watu watamtamani humu. Sikwambia akiwa mrembo na mzuri akivaa mapambo. Ndio maana kumewekwa zawadi maalum ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Miongoni mwa watu watakaokaa katika kivuli kile, sema wa rajulun da'athu imra'atu dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mtu aloitwa mwanamke mrembo mwenye cheo na uzuri na kila aina ya utukufu, yeye akasema mie namuogopa Mungu, sio naogopa mawaya, namuogopa Mungu. Sababu leo si tumeacha kuzini kwa sababu ya kuogopa maradhi hatari. Basi niambie, ingekuwa hakuna maradhi hayo ingekuwaje ulimwengu huu? Subhanallah, irhamna ya Rab, la tuadhibna fa anta alaina qadir ya Rab. Ingekuwaje leo ulimwengu wa leo? Mtume kamuona akamwita, aqbil alayya ya Muhammad. Na mwanamke akitaka kumlaghai mwanamme mpaka sauti pia anaibadilisha. Yalimpata bwana mmoja kwa anaitwa Qaisu Laila. Watu kakuwa kumpenda Laila mpaka wakamwita Qaisu Laila. Wengine wakambadilisha jina kwa kuwa akili imevuruguka, wakamwita Majnun Laila. Wewe umekuwa mwenda wazimu wake, kwa sababu mtu mwenda wazimu yeye akaitwa mwenda wazimu wa Laila, kwa kuwa kila akipita anamtaja Laila. Ahabba alkhalqa wa nasiya alkhaliq, anampenda kweli kweli kila apitapo. Saa nyingine anapita nyumbani kwao pia anasema amuru bidiyari diyari Laila uqabbilu aljidara wa dhal jidari fama hubbu albaiti shaghafa alqalba lakina alhubba man sakana ad-diyari. Anakwenda anaubusu ukuta, oh Laila, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Manake amekuwa ameiva mapenzi, ghazal, kila anapokaa anamuona Laila mbele yake, mpaka nyumba anakwenda anabusu nyumba ya kila Laila, anasema amuru bidiyari diyari Laila, mimi napita katika majumba ya Laila, lakini uqabbilu aljidara wa dhal jidari, watu wananiona mie na ushumu ukuta, si ushumu ukuta, na mbusu aliokuwa ndani ya ukuta ambaye ndo Laila. Anasema hii inamfikia huko, ana believe kwamba hii inafika. Angalia, watu wakamwambia, ah, wewe mwenda wazimu wa Laila, inafika huko. Inafika. Anasema fama hubu albaiti shaghafa alqalbi, sipendi nyumba, lakini alhubba man sakana ad-diyar, mimi nampenda mwenye kuishi ndani ya nyumba ambaye ni Laila. Basi wenzake akamwambia, kwa hali hiyo utapeleka wewe, utapelekewa na mambo hayo kuingia katika ilaki kubwa. Akasema la, mimi bado ninampenda Laila. Basi anawatangazia wenzake, anasema hatta idha sallaitu lastu adri athalathatan sallaitu am thamania, hata jamani, nikiingia msikitini kusali huwa sifahamu nimesali rakaa tatu au nane kwa sababu ya kumfikiria Laila. Mpaka sala anazimis, manake anasali tatu tatu nne, adhuhuri anasali rakaa nane. Haya ilikuwa wapi adhuhuri rakaa nane? Mapenzi ndio sawa sana yule mlevi alosalisha kule Iraq. Mtu kalewa anaingia mihrabu anawasalisha, akasalisha salatu alfajri rakaa nne, kisha akapiga salamu akawauliza, nikuongezeni nyingine? Abdullah ibn Mas'ud sahaba wa Mtume akamwambia, ushatuongeza baba, utuongeze tena nini? Rakaa mbili za asubuhi umeongeza na mbili, unasema tuongeze, tuongeze.
Sasa mapenzi na pombe vimemlewesha huyu kwa kupenda yule kwa pombe. Bali anasema idha sallaitu lastu adri athalathatan am thamania. Wenzake akamwambia sasa tukutafutie tiba, na tiba yenyewe tukupeleke Masjidul Haram amama al-Kaaba wa tasalu Allah an yuafik, muombe Mungu mbele ya Al-Kaaba, mwambie niondoshe matatizo haya, matatizo haya. Akasema sawa, nipelekeni. Kapelekwa mbele ya Al-Kaaba, akamwambia sasa wewe simama mbele, ud'u wa nahnu nu'ammin, omba sisi tutasema amin. Yeye akaomba, akasema Allahumma la tahrimani hubbaha abadan, ya Rabbi usinikataze kabisa mapenzi ya Laila. Wenzake wanakuja kumwambia omba uepukane na balaa hizi, yeye ndo anakuja kuzidisha mbele ya Al-Kaaba, la tahrimani hubbaha abadan, tena twala chozi tena sema wayarhamu Allahu abdan qala amina, na mtu mwenye kusema amin nyuma yangu, ya Rabbi mpe rehema zako nyingi mno. Wale wakasema amin ya Rabb. Sasa wanajua of course mtu atafika hapa kutoka huko kote, sisi tumeambia aje aombe aondokewe na shida hizi, lazima ataombe. Sasa wao hawasikii, wanasema Allahumma la tahrimani hubbaha abadan, wasema amin. Wao wakamwambia wakaitikia, akazidi Qaisu Laila. Basi dunia, mwanamke yule Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kamuuliza rafiqa rihla Jibril, ya Jibril man hadhihi, huyu nani? Kaambia siri ya Muhammad, nenda endelea kwenda. Hadhihi dunia, hii ni dunia, huu ndo uzuri wake, dunia vile ilivyo, dunia inapendeza, na lau ungemili basi ungekuwa na matatizo. Kwa hiyo hii ndo dunia ya Rasulullah. Na katika riwaya akaiona kama kibibi kizere ambacho kwamba kimeshakwisha mpaka kianikwe juani kipate nguvu kidogo. Sema huu ndo umri wa dunia, dunia imeshakwisha, ibakia kitu kidogo tu. Kwa hiyo watu wasipende dunia sana wakaisahau akhira. Sisi tunapita njia. Wala yatiyanna zamanun ala nnas yuhibbuna almal wa yansawna alhisab, watapenda mali watasahau hisab. Wayuhibbuna alqusur, na watu watapenda nyumba. Wayansauna alqubur, na watasahau makaburi. Mwenyezi Mungu atupe njia ya kuona ubaya na kuweza kuepuka. Mansur mke wake alipopeleka zawadi zile, akamwambia ma nadaltu li ajli dunya inma nadaltu li ajli llah, mimi nimeyafanya haya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zawadi zikarejeshwa. Abu Hanifa an-Nu'man katika fatwa zake siku moja alitembelea bwana mkubwa mmoja anaitwa Qatada Sadusi. Huyu alikuwa mwanachuoni wa Basra. Nilikwambieni kwamba kulikuwa na madrasa mbili, madrasa rai ambayo ndo madrasa ya Ahli Sunna na ndo madrasa ya Abi Hanifa, na madrasatul Athar, na ilikuwa katika Basra. Zote ni madrasa za Kiislamu, lakini zinakhtalifiana katika baadhi ya mambo. Sasa amekuja mwanachuoni wa Basra anaitwa Qatada. Alipoingia katika mji wa Kufa, watu wakakusanyika katika dari ya mwana wa Abi Musa al-Ash'ari kwa ajili ya kwenda kusikiliza mawaidha. Basi akasimama Qatada akasema, isaluni, niulizeni matatizo yetu yote ya dini, ulizeni. Isaluni anil halali wal haram, niulizeni kuhusu halali na haramu. Nani ana suala lake? Katika vijana pale alikuwepo Abu Hanifa, akamwambia ya Abal Khattab, ewe baba yake Khattab, qulli, niambie, almara, mwanamke, ghaba anha zawjuha, ambaye mumewe kasafiri kwa muda mrefu, muda ule hakurudi, fadhannat annahu mat, mpaka mke akawa nadhana kwamba mume wangu kishakufa. Fatazawajat, akaolewa na mume mwingine. Baada ya kuolewa haijafika hata jioni, anamwona mume huyo anachomoza, anakuja. Itakuwaje habari hii? Je, tumpe mahari yake mume huyu wa mwanzo, tumregeshee kile kitu chake, au tutoe hukumu gani? Kisha Abu Hanifa akageuka kwa wengine akamwambia, wallahi la in haddathakum bihadithin la yakdhiban wala in haddatha bira'yin la yakhti'an, akitoa hadithi mujue kwamba ni mwongo, hakuna hadithi hiyo.
Na akitoa rai mujue kwamba atakosea. Hawa hawapo katika madrasatu rai, wao multazimuna bin nas, wao nafsi na nini, basi hawana tena mambo ya rai wala nini, la. Kwa hiyo hakuna hadithi inayozungumzia masala haya. Akitoa hadithi itakuwa ya uongo, na akitoa rai itakuwa hamna, kakosea. Baadaye akafikiria Abu Qatada mwenyewe kaomba, jamani niulizeni, kaulizwa. Akafikiria akasema, ya Aba Hanifa, hal waqaa dhalik, hilo jambo lishatokea unalozungumzia? Akamwambia la, halijatokea. Akamwambia basi likitokea ndo njoo uulize, usiulize mambo hayajatokea. Akamwambia la, nahnu, sisi msimamo wetu, nastaidu lilbala qabla nuzul, tunajiandaa na msiba kabla haujatokea. Yakitokea tunatafuta njia ya kutoka pale. Sasa leo wewe ishatokea, watu wanakuja wakuulize, wewe utawaambia nini? Sasa sisi madrasa yetu ndo ahlur rai. Tukikosa mara nyingine vitu ambavyo tunaviona kwamba vya msingi, tunajitahidi katika kutafuta rai ambayo itakuwa inafanana na sheria ya Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yakitokea haya tutafanya nini? Qatada akasema la uhadithukum anil halali wal haram, isaluni ani tafsir, acheni habari hiyo, ulizeni kuhusu tafsiri ya Qur'an. Akauliza Aba Hanifa, qul li bi rabbik madha taqulu fi qawlihi ta'ala wa qala alladhi indahu ilmun min alkitab, unasemaje kuhusu aya hii? Akasema yule aliokuwa na ilmu ya kitab. Qatada akasema dhaka Asif ibn Barkhiya ibn Shamwiya katibu Sulaiman, huyo ni yule bwana anaitwa Asif ibn Barkhiya, alikuwa mwandishi wa Sulaiman. Kana ya'lamu wa ya'rifu isma Allahi al-a'zam, alikuwa analijua jina la Mungu kuu. Kwa hiyo kalitumia, kakileta kiti kutoka Falastini, kutoka Yaman kakileta Falastini biaqalla min tarafati ain. Akauliza Imam Abi Hanifa, hal kana Sulaiman ya'rifu isma Allahi al-a'zam? Je, Sulaiman nabiyullah alikuwa analijua jina la Mwenyezi Mungu kubwa? Qatada akasema la, alikuwa halijui. Afayajuzu fi zamani nabii an yakuna hunaka a'lamu man huwa nabii min an-nabii? Je, inajuzu kweli, inaelekea kwamba wakati wa mtume kuona mtu ana elimu kumliko mtume huyo? Qatada akasema isaluni an ghairihi, niulizeni mambo mengine haya, msiniulize tena. Abi Hanifa akalivunja swala lile. Isaluni, tukuulize kuhusu nini? Isaluni anil ikhtilaf, niulizeni kuhusu ikhtilafu za watu. Akamuuliza, ya Abal Khattab, amuminun ant, je, wewe ni mu'min wa kweli? Hii ilikuwa imeingia katika wakati huu watu walikuwa wakiulizana. Nimesema ilikuwa ni ulimwengu wa falsafa, ilmu al-kalam ndio ilikuwa inafanya kazi, watu manake wanachezeana kwa maneno tu. Sasa ulikuwa ukisema, ukiulizwa wewe Muislamu, ukisema ndio, unaulizwa una hakika gani kama wewe Muislamu? Yani falsafa, kadhia ndogo, lakini wameifanya kubwa. Ukisema mimi si Muislamu, basi wanakuambia basi wewe kafir. Sasa akamuuliza, si unasema tukuulize kuhusu ikhtilaf, amu'minun ant, wewe ni mu'min? Qatada akasema arju, nataraji kwa Mungu kuwa hivyo. Akamwambia lima, mbona umesema arju, kwa nini? Kaambia namwiga Ibrahim aliposema walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Atma'u. Akamuuliza mbona hujasema atma'u kama yeye, ukasema arju, mbona kilma kipya hiki? Halla qulta bala, bora ungesema bala kama alivyouliza Ibrahim, awalam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Akasema basi msiniulize tena. Akatoka akaenda akafunga mlango wake akaingia ndani akatulia. Yani ni masala ya ikhtilaf ambayo yalikuwepo na kuonesha haya yote tunazungumzia kuonesha manake aqlul azim aliyokuwa nayo Imam Abi Hanifa an-Nu'man. Siku nyingine katika majlisi ya yeye na Sufyan ath-Thauri, akatoka mtu huko anakuja haraka, akakamata mikono kichwa chake, anaweka mikono juu ya kichwa chake, laqad asabatna almusiba, anawaambia jamani, tumepata msiba mkubwa. Abi Hanifa na Sufyan wamekaa, Maladhi asabakum, kuna matatizo gani yaliyotokea huko? Anasema laqad jaa akhawani, yule baba anasema nyumbani kwangu jana walikuja watoto kuja kuposa wawili, wakiwa wote wawili ni ndugu. Fazawajtuhuma bintai, nimewaozesha binti wangu wawili. Kwa hiyo ndugu wamekuja kuoa ndugu pale, kila mmoja akamuoa mmoja. Sasa leo tulipokuwa jana tulipokuwa tunapeleka harusi tulikosea, mke wa huyu tukampelekea yule na mke wa huyu tukampelekea yule. Angalia mashaka hayo yaliyotokea. Wewe umekwenda kuposa huyu, unaona unaletewa na huyu. Tena ubaya wa zaidi ya huyu, wanasema kila mmoja akalala usiku kucha na mke ambaye kwamba si wake mpaka asubuhi. Sasa asabatna almusiba, jamani, msiba mkubwa tumefanya sisi. Tufanye itakuwaje? Si mke wake kalala naye na alhasil vijana tena alale ye na harusi wake usiku kucha. Manake ile bismillah pia haipo wakati huo. Mtume anasema Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Basi kwa vijana hii usauliwa pia katika siku ya harusi, haipo tena. Sasa wamelala usiku mpaka asubuhi, kila mmoja wabata maa zaujati akhi, kila mmoja akalala na mke ambaye siye wake alokusudiwa, kalala na mke wa mwenzake, na kitendo cha ndoa kimefanyika. Sasa itakuwaje? Sufyan Thauri akafikiria. Sufyan Thauri madrasa yake ni ya madrasatul athar. Basi lakini hao watu walikuwa kitu kimoja, ikhtilafu zipo kama leo ikhtilafu zipo, lakini sote tuwe kitu kimoja. Walidhalika khalaqahum. Sufyan Thauri akasema hakuna matatizo maadamu yametokea hivi hivi hayo, sasa itabidi kila mmoja atoe mahari mapya kumpa ule mwanamke alolala naye mpaka asubuhi, mahari mengine mapya kwa ajili ya yeye asabaha, amempata, maanake amemwingilia, kisha baadaye tena mambo yatakwisha. Sasa kila mmoja ampe mahari yake mapya huyo. Sasa itakuwaje? Alafu anasema baadaye kila mmoja aregeshe kwa mume wake. Sasa we mke wangu ushamchukua usiku kucha, alafu tena niregeshewe mie. Yani yaka mambo shajar, mambo ndio wanasema Abi Hanifa, sie tunajiandaa na mambo kabla hayajatokea, ndio tunakaa tunafikiria, je, ikitokea hivi tuseme, ikitokea hivi tufanye nini? Tunatafuta njia mapema, kwa sababu utakuja hapo utasikia habari utafikiria hizi bwana ni uongo, kumbe kweli. Mmoja anasema baba alikuwa mlevi mno, baba yao analewa sana. Sasa siku hiyo kalewa, kaingia ndani chakari, akakosea njia, badala ya kuingia bedroom kwake kwa mkeo, akaingia kwa watoto wake, na kule kuna mtoto wake wa kike ambaye kwamba tayari kishakuwa mwari. Akalala akafikiri ndo mke wake, kumbe mtoto wake. Akamuingilia, akabeba mimba. Baada ya kubeba mimba akazaa. Mama mtu akatoka kwenda kwa shekhe, anauliza, mwanangu, nipe habari, mume wangu kalewa, kaingia ndani, kakosea njia, kaingia chumbani kwa watoto, kalala huko huko, kila kitu kafanya, kambebesha mimba mtoto wetu. Sasa niambie, hii ndoa iko salama kwanza? Na huyu mtoto akizaliwa ataitwa nani bin nani? Kwa sababu baba yake ndo baba yake mamake. Angalia dunia. Nastaidu lilbalai qabla nuzul, tujiandae kabla hayajatokea. Masala ambayo hata kina Abi Hanifa wenyewe hayakupatikana katika huu ulimwengu wa karne la 20, yapo leo. Wanachuoni wetu wana kazi kweli kweli. Akaambia basi baada ya kutoa mahari mapya, kila mmoja basi atarudi kwa mume wake, mambo yatakwisha. Vipi? Kuna mwanafunzi mmoja wa Abi Hanifa anaitwa Musair. Musair akasema, subirini, ngoja tusikilize na rai ya Abu Hanifa. Madha taqulu ya imam, wewe unasema nini? Sufyan akamwambia, wa madha asa an yaqula khilafa dhalik, wewe unafikiri atasema nini Aba Hanifa kinyume na hivyo? Mambo ndio yashakuwa tena, basi kila mmoja atoe mahari kwa kuwa kampata mke yule, aregeshe mke wake, kila mmoja wewe waishi, hakuna zaidi ya hapo.
Abi Hanifa akasema la alayya bishabain, hebu nileteni hao watoto wawili, hao vijana nileteni. Wakaletwa vijana wawili. Akaulizwa mmoja, hal tuhibbu an tamkutha maaha, je, unapenda kuendelea naye katika life huyo mke uliolala naye jana usiku? Mmoja akasema naam, nataka kuendelea naye. Yule mwingine akauliza akasema mie pia nataka kuendelea naye huyo huyo. Akamwambia, je, unamjua jina lake mke yule aliokuwa kwa ndugu yake? Akasema ndiyo, namjua jina lake fulani. Akamwambia qul innaha taliqun, sema nishamwacha. Akasema nishamwacha. Na wewe sema yule mtoto alolala kule nishamwacha. Akasema nishamwacha, hiya taliqun. Bas akamwambia sasa washaachwa hawa, hawana kukaa eda, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mtakapoacha wanawake bila ya kuwaingilia, falaisa alaihinna min iddatin ta'taddunaha, hakuna eda. Mwanamke akiachwa bila ya kuingiliwa hakuna eda, lakini akifa mume wake hajamuingilia eda ipo. Kinyume. Masala haya yawe wazi. Ya ayuha alladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Enyi Waislamu, idha nakahtumul mu'minat, mkiwaoa wanawake Waislamu, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawapa talaka kabla ya kuwaingilia, basi anasema hakuna eda. Kwa hiyo huyu amemwacha asikae eda, na yule kamwacha asikae eda, fanyeni harusi mpya, kila mmoja akae na mke yule yule, sio tena akatoka huko aregeshwe kwa huyu, atoke huyu aregeshwe kwa yule, abaki naye huyo huyo, fanye harusi mpya. Watu wakasimama wakasema, atalumunani ala hubbi. Musa anasema mnanilaumu mimi kwa kumpenda Aba Hanifa. Mnasikia fatwa yake? Alhasil, haya ni mambo ambayo yana ikhtilafu taban, zipo ikhtilafu nyingi na nyingi, kila madhhabu yana msimamo wake katika masala haya. Sisi tunachokizungumzia hapa kuangalia fatwa za Imam Abi Hanifa An-Nu'man na kuangalia hali ilivyokuwa katika wakati huo. Mwenyezi Mungu atumate kwa kheri katika ulimwengu na kesho akhira. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات فاستغفروه يغفر لكم وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.